Watu wangu, I hope mmeshinda salama. Haya, tumemwangalia, tumeona mambo ya Charles hapa, tumeona yani leo imekuwa ni kama reunion moja hivi, imekuwa ni siku ingine special sana sana. Mm? Imekuwa kama reunion hivi, yani mwanzo hapa tukisikiza Baba Dev hata ataota na Charles mwenyewe. Wamsikia alikuwa ananipatia chakula, alikuwa ananipatia maziwa, huyo Charles yani guy. Alafu sasa vile Charles amekuja, nani Dev amefanya nini? No, vile Charles amekuja, babake Dev amemnotice kama ndio huyu, akampa mkono akamwambia asante sana, unisaidia sana. Hiyo tu ndio yani imeni touch kuona I wish ingekuwa hivyo ndio Charles alifanyiwa jana na Dev, yani zile za oh, but ni sawa, yale yamepita na tumeyasikia sikia. Simakumbuka watu wangu, niliwaambia lini? Niliwaambia jana kwa live, I think ni kwa live, nikwambia OCS amekimbia, ako mafichoni, eh? Ako mafichoni. Kumbuka jana tena nikawagusia kitu, nikawaambia kuna siku Dev walikuwa wanaongea na nani? Walikuwa wanaongea na Officer Fred after wametoka Lamu, wakawa wanaongea, waliongea wakiwa nje, zile za Dev. Fred anamwambia usije usiku ingine tena usije ukawa waamini ofisa wowote ule anayekuja kukusaidia. Alafu Dev akaboboko akasema nini, tumchunguze huyu kwanza ndio tupate nini ukweli ya huyu kwanza. Aha. Haya, juzi Dev akasema nikijua vile nani IPOA alitufanya. Kuna juzi hapa alisema nikikumbuka vile IPOA alitufanya nina majungu sana. Anyway, sitaki kuongelelea hivyo. Akasema hivyo. Unaona? Na watu wengine hawapendi tu kuambiwa ukweli. Ukisema ukweli tu hivi basi ndio hiyo. Hmm? Ukweli sisi tuliona kabisa na macho, tukawa tunaona vizuri vile nani Dennis alikuwa yofanya. Dennis alikuwa taki Freddy aongee. Alikuwa taki Freddy apange kitu, wakipanga hivi yeye yuasema hapana, wakipanga hivi yeye yuasema hapana. Tulikuwa tunajionea, tuliona kila kitu, hata sitaki kurudi huko, tuliona kabisa, tukaona kabisa, lakini watu bado wanasema wanasinywa na hiyo, lakini haina neno, mmejisikilia wenyewe sasa kwa Charles vile anavyosema. Sasa watu wangu, hebu tena na mimi niwarudishe nyuma. Wajua kuna kitu inafanyika then unakumbuka inakuregesha huko nyuma. Huyu Charles huyu, ile siku walivyokwenda na nani, ile siku walivyokwenda, alivyoshutiwa, tuseme tuache tuiweke hivyo hivyo, alivyoshutiwa, alivyoanguka chini. Mshawahi kujiuliza Njagi alitokea wapi? Mbio mbio tu hivi akaja ati I am in a mission, I am in a mission. Njagi akaja akamchukua, akaanza kumwangalia. Dev naye akamtuma akamwambia chukua gani kwa ule ofisa huyo mwingine ule aliyekuwa huyo Rashidi, achukue ya Rashidi na akaja akachukua ya nani? Ya Charles. Simwakumbuka vizuri. Alafu ikawa Njagi akiulizwa kuhusu story akawa yosema wewe usha, kuna vile tu Njagi alikuwa yoongea, anaongea vizuri sana, lakini ikifika wakigusa hizi story za gani, Njagi anarudi anakuwa kama amepoteza akili. Hmm? Sasa ndio tujiulize na ilisemekana hata Apostle Elijah alisema kuwa Njagi alienda mission. Na kweli hiyo siku Njagi alikuja can you imagine ile kichaka ilikuwa kwa haina mtu hiyo siku, ilikuwa kwa haina mtu wowote. Ni ule jamaa walikuwa mlevi mlevi, na vile huko kulikuwa kumejaa watu. Haya, siku zote zile huwa hao wanatafuta Njagi, Njagi hajaipatikana. Siku zote walikuwa wakimtafuta, hakuwa anapatikana. Lakini hiyo siku Charles tu kushutiwa tu, yani marisasi zilivolia tu hivi, watu wamelala chini, Charles na huyo Rashid, Njagi huyu from nowhere akaja akasema nini, I am in a mission, I am in a mission. Na ndio hiyo siku akatoka hivyo. Sasa kumaanisha pia Njagi alikuwa kwa mission ya ukweli ukweli kweli, kama Charles alikuwa kwa hiyo mission pia hiyo wakati, kumaanisha Njagi pia alikuwa kwa mission. Na vile Njagi alikuwa kwa hiyo mission pia hivyo hivyo, ni Njagi naye anajua vile mambo yanalipuka, yuogopa kusema. Kumbuka hata wakienda kumtafuta kwao alikataa kusema, alienda kusema akasema off camera, aongee off camera, hataki na hataki kuisikia mahali. Unaona? Sasa tunaona yani mambo, kuna wakati mambo yakija, kuna kitu inafanyika, unajua ukweli, Unajua ukweli. Yaani kitu kingine kinatokeza, unafanya nini? Unaunganisha dots hapa. Sasa wale ambao wanashuku bado wanasema Charles hako commission. Can you imagine na Njagi pia ilitokea from nowhere. Jaribu kuunganisha hizo vitu. Alafu sasa Baba Kedev ndio huyu pia mwenyewe yuasema kila kitu vile huyu nani Charles alivyokuwa akimsaidia. Unaona? Haya, na mimi ninavyojua OCS alijificha hivi. Yuko kwao, ajificha kwao. Eh? Amejificha kwao hivi. Manake ni kama vile alivyoachishwa kazi, yafaa ashikwe, na ndio akakimbia akaenda kwao. Sasa si ni ukweli? Ina maana ni ukweli ameachishwa kazi. Unaona? Sasa kumaanisha Charles vile anavyosema ya kuwa alikuwa alienda kuchunguza haya mambo yote ndio iwe. Manake sisi tumekuwa tukiangalia tunaona kila police station, hizi police station mbona hainaga watu? Mbona hainaga watu? Hii ile ilikuwa kwa Nairobi ya OCS ile ilikuwa haina watu. Haya, angalia hiyo ya Lamu pia vile vile. Charles anasema nini? Walikuwa wanaenda kuchunguza hayo yote, ndio hizo police station zao zote zile wanatengeneza za hawa magaidi hawa ziondolewe zote. Eh? Ziondolewe zote. Ziondolewe zote. Si ndio? Unaona nani ananipigia saa hii jamani? Ziondolewe zote hizo police station zote. Na Charles kuna neno amesema ambayo hata hiyo scripture ninaiona jana usiku saa 10. Hata ni saa 10, ni asubuhi saa 10. Nimeiona ona hiyo scripture yasemaje? Yasema kuwa kila kitu kina happen. Hata nilikuwa nishaisema hata juzi, nikasema hii yote ilikuwa i happen hivi pia. Bravo waje wafinyange huyu Charles hivi ili watu waamini hawako pamoja, ili watu wajue ukweli waamini, manaka hakuna aliyokuwa akiamini. Yote tisa jamani, watu wangu, tushukuru Mungu. Ehe. Can you imagine, kuna wakati nilikuwa nakaa nasema, nikasema tu ni analyze kuhusu hao maofisa nasema, lakini nikajaribu kutaja Charles hapa na vile Charles amechukiwa na watu ile wakati hapo. Lakini can you imagine tukakutanisha mtu kama vile Charles pamoja, alafu uweke Freddy pamoja, alafu sasa na nani huyu mwingine, Freddy akiwa pamoja, haya, alafu Jared akiwa pamoja. Can you imagine? Kwanza tu huyo Freddy unajua hawakufanya kazi na Charles pamoja vizuri, yani hawakufanya pamoja, eh? Lakini can you imagine hao watu wote wakikusanyika pamoja? Hauoni yani kama Mungu akipanga mambo yake, huyu nani Ibrahim ndio huyu yuko free. Hata arudi kazini kwanza, yeye ndiye ampandishwa cheo, si ndio? Haya, njoo uone sasa Jared ndio huyu alipatikana. Njoo uone sasa Charles ndio huyu pia ndio huyu. Haya, Freddy naye anapona hivi karibuni. Can you imagine hao watu wote wakishikana pamoja, wafanye kazi pamoja kwa mfano, ama Mungu yeye anapanga tu yawe hivyo, yani ili kila kitu. Manake Charles anasema kitu moja, anasema hii yote inaenda kuisha, Dev utakuwa free kwa street. Can you imagine? Na ukiangalia vile hii mambo yanajipanga hivi vizuri, manake ilikuwa ni kazi ngumu kuona tena, itabidi waende wamtafute Ibrahim, waende wamtafute sijui nani, lakini ona Ibrahim kumbe alishatolewa kitambo huko yuko. Kwa hivyo kumaanisha hata Said Deva ni mtu ambaye na ni lazima Deva amsave nani anaitwa nani huyu? Champe, kwa sababu mtume wa nani wa Riaga alisema Dev ndio atamtoa, ndio atamuokoa, ndio atamuokoa Champe. Kumaanisha ni ule ndio mtu peke yake katika wale watu ambao wanajulikana ambao wanatafutwa, kasoro wale wengine ambao labda ile bahati mzuri wanatembea kule wakaokolewe. Si unaona? Yaani Mungu akipanga mambo yake naye huo yuayapanga, alafu yanapangika vizuri hivi na hakuna wa kupinga. Mimi nimependa kuona hiyo reunion ya leo, nimependa kuiona tu sana. Yaani yote tisa, hiyo reunion ya leo nimeipenda sana, nimesikia raha. Na watu wangu, kindly kama huja subscribe, subscribe hapo bana, na comment pia pale, na wewe unasema semaje hapo. Alafu pia yani kile tunachosema tu ni Charles tuliongea tukakasirika na yale alitofanyika, tukasema vibaya, tukakasirika, tukasema kila mtu akasema vile alivyosema, kumbe ulikuwa kwa commission. Nasema pole, mimi nasema pole yangu, tuliongea tulikasirika, tukiona umeenda umetubetray, kumbe ulikuwa kwa commission. Pole sana, na Mungu azidi kukulinda. Na watu wangu jamani, kindly subscribe, comment na pia ulike, si ndio? Nawapenda, tuonane mida ya live huko baadaye.